Ni kuikabili kwa hali halisi. Asante.
Asante mama. Mama uko serikalini. Madada na makaka wa bwana harusi. Madada na makaka wa bwana harusi. Familia ya Mzee Lekule. Familia ya Mzee Lekule mjiandae. Familia ya Mzee Lekule mjiandae. Asante. Studio. Naomba wakiwa wanapata picha familia ya Mzee Lekule karibuni. Marafiki wa bwana harusi waliosoma naye chuo. Familia
Jirani wote wamekuchoka, chumba cha mtu gani
Studio. Studio.
washinda vibarazani.
Naona familia ya Mzee Lekule walishatoa. Naomba sasa marafiki waliosoma na bwana harusi chuo. Sapo wajiandae. Oyo, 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 oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Studio wasindikiza wamalizie. Asanteni sana. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Naomba oyo, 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 oyo. Asante sana. Naomba sasa viwao WhatsApp karibuni. Viwao WhatsApp karibuni. Marafiki waliosoma naye primary wajiandae. Viwao WhatsApp.
Ananifanya silali, jua kali, tafute tukale, lakini hata kujali tali akatekwa na wale. Ananifanya silali, jua kali, tafute tukale, ila wala kujali tali
WhatsApp. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana, tunashukuru. Asanteni, asanteni. Asante.
Okay, basi bila ya kuiba muda, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Ra. Bwana, kama unamkubali sema, kama unamkubali kule sema wa. Aha, kweli. Mheshimiwa mgeni walikuwa bibi na mabwana, mkiona mizawadi mingi sana ujue hata anayeoa au kuolewa ni mtu wa watu. Kwa hiyo basi zawadi yetu sisi kama vijana wenzio wa Katoliki, viongozi wa maparokia wastaafu walioanza VIWAWA toka mwaka 64 na wale ambao bado wako kwenye uongozi katika maparokia mbalimbali VIWAWA Jimbo Kuu Dar es Salaam, tuna kundi letu kwenye mitandao.
Ya kijamii tunaliita WhatsApp jimbo. Kwa hiyo basi tumemzawadia bwana harusi zawadi ya dekoda ya DSTV. Bila ya kupoteza muda mwingi, asanteni sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Na waliosoma naye shule ya msingi sasa. Asante. Naomba haya waliosoma naye shule ya msingi karibuni. Mashangazi sasa, mashangazi. Asanteni sana. Wamama wakina Mamuya, hao ni mashangazi. Studio. Asante kwa zawadi yao ya kutamka.
Tumsifu Yesu Kristo. Wemaeli na John tunaendelea kuwatakia maisha mema, maisha pamoja na zawadi ambazo umeziona tumetoa, lakini pia tumeona kwamba tukupe tani moja ya simenti kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi tu ili uweze kuhamia nyumba yako. Ukishaweka jiwe la msingi utajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Kapu la mama sasa. Kapu la mama. Kapu la mama sasa. Kapu la mama sasa, kapu la mama. Kapu la mama. Asanteni sana. Sasa naomba tuwakaribishe wamama kwa ajili ya kapu la mama. Karibuni. Wamama, kapu la mama. Viwao Mtakatifu Benedikti wajiandae. Viwao Mtakatifu Benedikti wajiandae. Asante. Studio moja.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni wamama ambao tumeona umuhimu wa kumzawadia mtoto wetu zawadi, na zawadi ambayo tumechagua, tumemnunulia friji kubwa la 1,200,000. Risiti tumeshindwa kulibeba kwa sababu ilikuwa zito, tumekuja tu na risiti hapa. Namwambia mwanangu John asije akaona kwamba sina friji ukamlia mkeo kilo moja ya nyama. Naomba ukienda bucha unanunua Kilo 5 friji lipo, mguu wa ng'ombe tunaweka ndani ya friji. Sio akasema sijui siwezi kununua nyanya nyingi, nanunua nyanya shilingi 200. Kwa hiyo naomba niwakabidhi risiti. Hili katibu washaliona risiti hii hapa, naomba tuwakabidhi.
Asanteni sana. Naomba VIWAWA Mtakatifu Benedict English Choir Apostle of Jesus Tabata wajiandae. Mjomba ujiandae. English Choir Apostle of Jesus Tabata. Asante. English Choir mjiandae. English Choir.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo
English Choir alafu mjomba.
neema tu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu,
Asante.
sio kitu rahisi.
Asante. Asante sana English Choir. Familia ya mjomba. Baada ya mjomba kuna familia ya mzee Leo Lekule inawatunza wazazi, afu kamati ya maandalizi. Asante. Asante. Naomba familia ya mzee Leo Lekule wanataka kuwatunza wazazi. Baada ya hapo kamati ya maandalizi tutaelekea mwishoni. Karibu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mjomba wangu, najua una malengo na una mipango. Kwa nia zako na maombi yako, mimi nitakuandalia tofali 200. Aidha zile tofali kama tofali au keshi. Kuanzia kesho nitafute, nitakupatia tofali 200.
Asante sana. Sasa familia ya mzee Leo Lekule wanataka kuja kuwatunza wazazi baba na mama. Baada ya hapo kamati ya maandalizi inakuja kuhitimisha. Haya, karibuni sana. Wadogo zake na mama na wenyewe wanaenda kutoa. Yeyote mwenye zawadi ya wazazi aende sasa hivi.
Ajiandae.
Unaona kaa kibakuli cha vumba popote unajitokeza bako eh? Ha, we kijoni tu unaingia kwenye kundi la ndinga utachanika mabawa.
Asanteni sana. Studio. Naomba ilete kamati ya maandalizi sasa waje kutuhitimishia zawadi. Kamati ya maandalizi karibuni.
Tugonge Kamilia naomba tugonge Mungu Baba we gospel time now.
Kamati, kamati, kamati.
Oh Lord.
Kamati. Kamati, kamati. Kamati.
Waiting for you. Nimesubiri sana lini tutaonana. Rafiki wa kweli, rafiki milele. Rafiki yangu nimempa sasa tuzo, wana asili zangu nyingi siogopi mateso, au wabisha wanitishi na mawazo. Ninaye mlinzi wangu sasa mimi sitaki fujo, nikiwa na yeye siogopi vya devil. Ademan ongeza besi na table, nimtate kama ninaimba tangazo. Ungekuwa nafasi unaishi ati kwa mbali mimi ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulipita. Nimesubiri sana lini tutaonana. I don't know what to do, I'm waiting for you. Nimesubiri sana lini tutaonana. Rafiki wa kweli, rafiki milele kweli.
Asante. Asante studio. Namkaribisha mwenyekiti atakabidhi zawadi.
Tumsifu Yesu Kristu tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Asalamu alaikum tena. Bado wanakamati wawili hawajafika hapa mbele, naomba waje baba na mama Leo. Naomba mwashangilie. Hawa nao ni wanakamati, waje hapa mbele. Wamefanya kazi kubwa sana, naomba mwashangilie tena. Basi sisi wanakamati ambao tulikuwa kazini tangu Februari mpaka sasa hivi, tunapenda kumwambia tu John, tulichokupa si zawadi. Hiyo hapo ni kadi ambayo tumesaini majina yetu wote, na yule ambaye hajasaini tunaomba aende akasaini, ili muweke ukutani mkumbuke siku hii ya leo. Hiyo ni zawadi ambayo inaonyesha Bikira Maria, mama wa mtoto Yesu, mama wa Rozari. Wakati tunaenda kuinunua dukani, tulichagua kati ya mbili. Moja ilikuwa na ua, ambapo ilikuwa na maua mawili, na nyingine ilikuwa na hii, lakini wale dukani wakasema hawa wanastahili hii. Sijui kwa nini walisema hivyo, lakini walisema mnastahili hiyo. Kwa hiyo pokeeni kadi hiyo. Zawadi ya wanakamati. Wanakamati wameona kwa kuzawadie mifuko 150 ya simenti. Hiyo utapata hizo hela kwa mwaka hazina, na itabakia hela kidogo za usafiri kama shilingi 100,000. Kwa hiyo hizo mzipokee ili mwanze mahali penu pa kuishi. Tunajua una kiwanja, kama huna nenda pale nyumbani kwa mzee Leo, ile sehemu ya nyuma wewe weka masale tu, kata kidogo chap. Utasema hii ni ya kwangu, au sio?
Akikufukuza njoo kwenye kamati, tutakumwambia unakumbuka siku ile. Kwa hiyo ndio pokea hiyo, ndio iwe zawadi yako. Kwa hiyo ndio hilo tumekupa. La mwisho kabisa, wanakamati wanakwambia ambapo ilikuwa na maua mawili na nyingine ilikuwa na hii, lakini wale dukani wakasema hawa wanastahili hii. Sijui kwa nini walisema hivyo, lakini walisema mnastahili hiyo. Kwa hiyo pokeeni kadi hiyo. Zawadi ya wanakamati. Wanakamati wameona kwa kuzawadie mifuko 150 ya simenti. Hiyo utapata hizo hela kwa mwaka hazina, na itabakia hela kidogo za usafiri kama shilingi 100,000. Kwa hiyo hizo mzipokee ili mwanze mahali penu pa kuishi. Tunajua una kiwanja, kama huna nenda pale nyumbani kwa mzee Leo, ile sehemu ya nyuma wewe weka masale tu, kata kidogo chap. Utasema hii ni ya kwangu, au sio? Akikufukuza njoo kwenye kamati, tutakumwambia unakumbuka siku ile. Kwa hiyo ndio pokea hiyo, ndio iwe zawadi yako. Kwa hiyo ndio hilo tumekupa. La mwisho kabisa, wanakamati wanakwambia muishi katika upendo nyinyi wawili. Ndoa ni baraka. Kuna watu wanasema ndoa salama. Hapana, ndoa ni baraka. Huyu msichana hukumfahamu, sijui amesema amemkuta kwenye daladala kule Arusha. Sio wa kwanza ulimuona kwenye hiyo daladala, au sio? Wako wengi, lakini mwishoni roho zenu zimekutana, mkaamua sasa ndio siku ya kuanza. Sasa hiyo ni baraka takatifu, muitunze. John, tunakufahamu, hasa mimi fahamu sana. Wewe ni kijana ambaye katika kukua kwako una kitu ambacho labda hukifahamu. Unajua kusema asante. Sasa usimwambia mke wako asante, asante kwa chochote kile, na mama baadaye atakwambia asante. Mtu ambaye hajui kusema asante, basi inakuwa shida. Basi MC, ni hayo tu, niomba tu niwatambulishe wale wanakamati wa makamu mwenyekiti, sijui yuko wapi. Makamu mwenyekiti, katibu msaidizi na msaidizi yupo, mweka hazina, mwenyekiti wa kamati ya vinywaji naona yuko bize Valerian, mwenyekiti wa kamati ya chakula wako wawili, mwenyekiti wa kamati ya mapambo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi naona hayupo, mwenyekiti wa kamati ya mapokezi, mwenyekiti wa kamati nani nimemsahau, itifaki yuko hapo. Na mwisho kabisa naomba nikae pembeni hapa ili hii kamera imchukue mwenyekiti wetu wa ukoo ndugu Valens Matunda, ambapo nitampa hii mic baadaye atatoa neno la shukrani. Asante sana.
Asante MC. Basi ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi neno langu ni fupi tu, kutoa shukurani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyetujalia siku zote hizi mpaka leo tumeweza kufikia katika kilele hiki cha harusi ya kijana wetu John. Tunamshukuru Mungu sana. Tunashukuru hawa vijana wawili, John mwenyewe na mke wake, kwa kuamua kufunga ndoa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwapa nguvu hiyo, na ndio maana tuko hapa leo. Tunamshukuru Mungu sana. Tunashukuru kamati yote ya maandalizi ikiwa inaendeshwa na Dr. Lekule kakangu. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Tunaomba tumshangilie kidogo. Na washukuru wale wenye viti wote. Nafikiri mmepata vinywaji, mmepokelewa vizuri, mmepata chakula. Nafikiri kila mtu ameshiba. Kama kuna tatizo lililotokea, tunaomba radhi, tusamehe. Tunashukuru sana. Tunamshukuru baba na mama leo kwa kutuweka hapa leo, na kwa niaba ya vijana wake tunashukuru kwa sababu tulishirikiana naye sana na hadi mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu pia. Na nyie wote wageni waalikwa mliofika hapa, mmeacha shughuli zenu, mmeona ni bora kuungana na sisi, tunashukuruni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Maneno ya mwenyekiti alisema bwana harusi amejaa shukrani, na bwana harusi naye pia angependa kushukuru kabla hatujamruhusu kutoka.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha mpaka muda huu. Pia napenda kumshukuru mke wangu kwa sapoti yake mpaka tumefika hapa. Napenda kutoa shukrani kwa wanakamati wangu kiongozwa na mwenyekiti wa ukoo, mwenyekiti wa kamati Dr. Kamili kule, mashangazi zangu wote wakiongozwa na Auntie Antonia, maanti wote, Auntie Teresia wote kwa ujumla. Pia napenda kushukuru kwa mabest man wangu Steven na mabest man wangu wengine. Tatu, napenda kushukuru kwa wageni wote waalikwa kwa kuweza kufika hapa. Pia napenda